Ndugu zangu katika Kristo, karibuni leo ikiwa ni siku ya Jumatano, juma la 27 mwaka B, mwaka wa Kanisa, tunapotafakari masomo ya siku ya leo. Na somo la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4. Na katika somo la Injili ambalo tunasikia siku ya leo, tunasikia juu ya nguvu ya sala. Kristo anapoenda mahali fulani anasali, basi mwanafunzi wake anamuomba naye afundishwe namna ya kusali kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Hiki ndicho ambacho ndugu zangu katika somo hili la leo sisi sote tunaalikwa, kabla ya kuanza kazi yoyote tuanze na Mwenyezi Mungu kama Kristo mwenyewe alivyoanza kusali kwa Baba. Na tunaposali haya basi tunasikia Kristo mwenyewe anawaambia kwamba wanaposali wasali hivi: msalipo semeni, Baba, jina lako litakaswe, ufalme wako uje. Kwamba katika sala zetu tumtangulize Kristo mwenyewe na tuanze na Mungu mwenyewe. Lakini anaposali kwamba ufalme wako uje, Kristo mwenyewe ufalme huo amekwisha utangaza, ni ufalme wa amani, ufalme wa upendo, na ndio ufalme ambao nasi tunaalikwa katika maisha yetu ili tuweze kuishi katika upendo, tuweze kuishi kwa amani na tudumu na Kristo mwenyewe. Na pia tumesikia anasema kwamba utupe siku kwa siku riziki yetu. Riziki ambayo sisi sote Mwenyezi Mungu ametujalia ni kuishi na kuendelea kuhimizana na kuweza kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiae. Kwamba nasi tunapomuomba msamaha Mwenyezi Mungu anatusamehe, nasi vivyo hivyo tuwe watu wa msamaha sisi kwa sisi, ili basi zile sala ambazo tunamuomba Mwenyezi Mungu na sala ambazo tunaziomba kwa Mungu basi kweli ziwe sala za amani, ziwe sala za upendo na sala za shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoendelea kuyatafakari haya, tuone nguvu ya sala katika maisha yetu. Sala haijawahi kushindwa chochote. Sala ndiyo njia pekee ya kuweza sisi kuongea na Mwenyezi Mungu. Sala ndiyo njia pekee ya kuweza kuleta uhusiano mwema sisi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika nguvu ya sala tuone sala ambavyo inaleta manufaa katika maisha yetu, kama Kristo mwenyewe anavyoanza kusali na kazi yake anavyoifanya, anaifanya kwa sababu imebarikiwa na Mungu mwenyewe. Na si vivyo hivyo katika kuyafanya mapenzi ya Mungu, tuanze na Mungu mwenyewe, tusali, tumuombe atusaidie katika yale ambayo tunaenda kuyafanya, kweli yakafanyike kadiri ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tafakari hii imeletwa kwenu na Shemasi Francis Chrysostom, misionari wa damu takatifu ya Yesu.